Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So unaona hizi vitu, unaona hizi boat. Hizi ni boat zinapatikana Nyanza sana, Lake Victoria. Na hizi boat ni boat ambazo zinatengenezwa na mbao. Wazee wetu walikuwa wanatengeneza kitambo, sisi pia tunatengeneza. Wajaanza kuleta boat ya kisasa. Hizi ni boat ya mbao, ni boat ya kisasa ile ya injini. Hizi pia natumia injini. Hiyo unaona mimi matako yake iko flat pande hii nyuma. Hiyo ni pale ya kuweka injini. Lakini kuna ile ya injini unajuanga white. Hiyo bado haijafika huko. Wanatumia hizi ya mbao. Hii boat. Tunaona nyinyi unafanya biashara ya matatu wa Kikuyu. Hii boat. Tunaona nyinyi unafanya biashara ya kahawa. Hii boat ni hiyo. Unafanya biashara ya kofi. Hii boat ni hiyo. Hii boat hii moja. Huyo mzee ako hapa anafanya hiyo biashara, anaeleza. Hii boat ya kwanza unaona hapo mzee amesema hiyo natoa pesa fulani, pesa fulani, pesa fulani. Anasema siku ambayo soko ni mzuri, hizi boat inaweza leta pesa kwa siku 20K. Anasema kama siku ni mbaya, kuna zingine hapa inaleta 12,000 pa siku, kuna zile inaleta 8,000 pa siku, kuna zingine inaleta 10,000 pa siku, kuna zingine inaleta 15,000 pa siku. Unanipata? Kuna zingine inaleta 20,000 pa siku. Na hii ni kazi anafanya, ni kazi ya omena. Hii net unaona hapa, hiyo ni ya kushika omena. Omena inashikonga na net ndogo ndogo kama hii ya kujifunika. So hii ndio matatu ya Lake Victoria. Nyinyi ukifikiria nyinyi matatu uko na pesa, sisi tuko na hiyo. Hebu niambie per day. Kuna matatu natoa per day 20,000, 15,000. Matatu najua sana ikienda sana ikitoa pesa nyingi per day ni 5,000 per day, 5,000. Na ile imeng'ang'ana sana imeleta 10,000, imeng'ang'ana sana. So ukiona watu wanafanya kazi uvuvi, usione hawana pesa, wako na do. Samaki kuna pesa, lakini kazi ngumu, kwa sababu ni kazi unakaa kwa hours nyingi sana. Lakini omena uzuri yake ni kitu unaweka net, ukishaweka net na taa, ni kitu ambayo utarudi baadaye kuangalia tena. Omena kuna gharama, kwa sababu hiyo taa inatakikana ikuwe na light. Kama ni mafuta utaweka au kama utatumia stima. Alafu hii boat pia inatumia mafuta kwa sababu iko na engine, na hiyo engine nataka service ifanyiwe na itaki kuwe poa. So nataka usikie vile mzee alikuwa anaeleza hapa ndio ujue kitu nakwambia si.
Watu wangu, hizi zinaitwa fishing boats hapa kwetu kwenye ziwa Victoria, zinaitwa fishing boats. Hizi unaona hapa nyuma yangu ziko ndani ya maji, hizi ni fishing boats. Hizi mwenye hizi boat nne tayari amepata pesa zake kwa siku ya leo. Hii boti moja hapa kama unaiona kwenye picha hii moja imemletea mwenyewe leo kama shilingi 10,000. Hiyo nyingine imeleta kama shilingi 9,000. Ile nyingine inaweza kuwa imeleta pia 12,000. Ile nyingine inaweza kuwa imeleta shilingi 15,000. Hizi sio matatu, hizi sio 14 seater. Hizi ni boats za uvuvi na zinavua samaki aina ya omena. Na katika hiyo uvuvi wa samaki wa omena, kila boti moja imemrudishia mwenyewe pesa ya zaidi ya zile zinazopatikana na 14 seater matatu ya Nairobi. Kama mnataka kujua ya kuwa watu wale wa matatu wanajidai wana pesa, wanajigamba wana pesa, lakini hawana pesa. Hawa wavuvi ndio wana pesa hawa. Huyu mwenye hizi boti nne unazoziona hapa, hizi nne tu tunazowaonyesha wadau, ametengeza pesa zake kwa siku ya leo, asubuhi wa leo, na saizi yuko nyumbani kwake, amekaa ametulia, amefanya engine zake nne zote ameshazifanyia service, kila moja inapata oil, inapata nusu lita ya oil kwa siku, ishakunywa nusu lita, wataitayarisha jioni, itapata kila moja itapata mafuta kama 20 liters, 20 liters kila boat, na inaenda kazi. Na ikifika kesho asubuhi, wavuvi wake wanarudi na omena, eh? Nyavu zenyewe ni hizi. Hizi ndio nyavu zinazoleta omena. Ameinvest kwa kila nyavu hapa karibu shilingi 70,000, 70,000. Kile 70,000 Kwa kila nyavu hizi mnazoona hapa. Injini yake ya boti karibu 150,000, wakati wewe unatoa mamilioni kumiliki Toyota Hiace moja. Hawa watu wangu, jamaa zangu hapa ufuoni mwa Victoria, yeye anatumia 250,000 kumiliki hii boti na net ndani ya kila boti na net, na kila siku inamletea, kama ni siku nzuri, inamletea shilingi 20,000. Wapi matatu zenu ambazo zitawaletea shilingi 20,000 huko Nairobi? Huo ndio ukweli wa mambo.